Kuhusu usalama wa baba na wa mama, najua hiyo swala litakuja hapa. Watu watasema si tunapenda Balalarondo, tunapenda Balalarondo. Hapa kuna watu walifika Tanzania, waninulie mkono juu. Asante sana. Nataka niulize mmoja wa wale walienda Tanzania, ni wapi ulikuta kuko Balalarondo? Njoo hapa, njoo.
Jambo tena. Kwa Tanzania hamna sehemu palikuwa mlala rondo, zaidi kulikuwa ni sungusungu tu.
Okay. Ni kusema kwa Tanzania, mimi nimekaa Tanzania katika mkoa wa Kigoma, niliona wasungusungu, niliona banyamgambo. Munifuate mzuri, munifuate vizuri, hakuna mtu atanishinda. Tanzania ndio kwenye ningaliki. Ninataka kusema ya kwamba nguvu za Tanzania za kwanza kwa ajili ya usalama ni kusema katika kila avenue, katika kila avenue muko kwanza chef de quartier, kuko mwenyekiti wa mtaa na kuko balozi. Na wale wa chef d'avenue ndio wenyekiti wa mitaa, na balozi ni mwenye anaangalia nyumba 10. Nyumba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ndani ya zile nyumba 10 munakuwa directement mtu mmoja anaitwa balozi, na ule balozi na pamoja na mabalozi wengine wanakuwa wajumbe wa avenue. Mwa ile avenue, kila mmoja wa avenue ni mpelelezi wa serikali. Mko mnanifuata mzuri? Kila mmoja mwa avenue, kila mmoja mwa avenue. Sijachukua quartier. Niulize avenue gani iko hapa? Hapa tupo? Nakamata moja tu. Nakamata avenue Faza. Chef d'avenue wa avenue Faza iko wapi? Tunauliza wa nyumba 10 wapo? Chef wapo? Anasema hawapo. Sasa a partir ya pale tunaona kama usalama ni mdogo, kwa sababu yeye saa vile chef d'avenue hawezi kucontrol nyumba zote ziko ndani ya avenue yake, na hawezi kujua. Utaenda kukuta kwa mfano kuna watu wako mu avenue yake ambayo yeye mwenyewe hawafahamu kwamba ni wakaaji wa avenue yake. Mimi niko mu avenue des Pionniers Saver de Mer Mukimanga, lakini sijaonaka chef d'avenue anakuja kukontrole kwangu. Unasema haiwezekani kwa sababu ni kwa maire. Hiyo sasa ndio Kongo. Lakini kama tunatafuta usalama, munifuate vizuri wapendwa, niko napenda kumaliza, mtasema kama tunapenda usalama tunapaswa kuorganize avenue par avenue. Avenue chef ni umoja ambaye anatokea katika wale wa nyumba 10, na Wa nyumba kumi wanakontrole nyumba zao siku baada ya siku. Wanani wameingia, wanani wanatoka, wanani wanashindaka mwa hiki kibanda, wanani wanashindaka hapa, ni nani anauzisha bangi, nani anauzisha kanyanga ndani ya aveni, kwa sababu wote wenye kuiba mkisha kulalamika bamwizi bale banapotea, balienda mbinguni. She baliingia Mtanganyika, baliingia mu maveni zetu. Ni kusema tunalala nao na tunashinda. Ni bahati hatuna, tungewaleta hapa wenye tumeshika. Mwache niwaambie habari tu ya jana. Tuko na wawili banashindaka msoko, biko nauzisha samaki, lakini kazi yao ni kukuita fulani na kuona huko chini ya mti, mimi ndio makanaki, mimi ndio makanaki. Sasa hivi fanya haraka, tuma $1000. Kama ukutuma $1000 unakufa baada ya siku mbili. Ule mama alitetemeka kutuma pesa, kumbe tukabatega. Kisha kutega jina yake inatokea Chance. Kumuuliza na huyo Chance, si voisin wangu tu, jirani. Jirani. Lakini ukikuta mchana ni wauzaji wazuri wa samaki, na ndio tuko tunashinda nao. Ni kusema kuna probleme kubwa. Sécurité tunasema ni ya maire de la ville, sécurité ni ya general, sécurité ni ya polisi. Ninawaambia na general alishafika, iko hapa. Aanze vita tu ambavyo si hatuko ndani, batamkamatia hapa. Ni kusema nataka kuambia nini? La sécurité c'est une affaire de tout le monde. Ni habari za watu wote. Msécurité hakuna mdogo na hakuna mkubwa. Wandugu wenye wanatokea Tanzania na mfumu na pasteur na monsieur l'abbé. Mimi nilikuta mkatolika mmoja wa DGM alishafunga padiri wa Kikatolika wa kutoka nani? Wa kutoka Kalemi. Visa yake inaisha. Huko sie tulikuwa, huyu akisema kwamba huko jambazi usilale Tanzania, unaondoshwa siku hiyo hiyo. Kwa maana serikali inaanzia kwa ngazi ya chini. Ule balozi ni mfanyakazi wa serikali. Chef d'avenue ni mfanyakazi wa serikali. Chef de quartier mfanyakazi wa serikali. Sasa kama tunachukua vijana wetu, heureusement president iko hapa. Vijana hawako wa kutia kitu kitoko. President wa jeune museli wa avenue Faz anapaswa kuwa na bagarso bake bapelelezi ba avenue yabo. Hautabayuaka huku kwetu mtu wanere kosa uko unanichezea mimi niko wanere. Mtu wa usalama wa taifa hajulikanaki, hauwezi kumfahamu, na ataweza kununulia pombe kusudi tu akukamate kwa habari. Wengine ni wa malaya, anaweza kafanya anakuhonga we mwanaume kusudi ajue umetokea wapi na umekuja kufanya nini katika nchi yao. Lakini sisi tangu tulipata somo la Mobutisme, Mobutu ni nani? Ni mtoto wa mama yenu. Alizaliwa wapi? Lisala. Tarehe ngapi? Le 24 Novembre. Nchi ikabakia. Wenzetu wana somo linaitwa uraia. Uraia ni kusema ni kukufundisha wewe mama baba kuipenda nchi yako kuliko kitu kingine. Huku chef d'avenue akienda kwa general kucontrôler yo na koka abosu waye bobete ya fimbo.
Akienda kwa kolonele ni hayo hayo, akienda kwa mkubwa wa DGMD, wewe unajua niko nani? Niko CPP. Lakini wenzetu wanajua usalama wa nchi unaanzia kwa balozi nyumba kumi. Na ndio kitu niko nawaambia, itawezekanaje watoto ambao tumeshika, baadhi yao wengi wametoka Kamanyola, wengine wanatoka Muplen, wengine wanatoka Baraka. Nilikutana Mshilambo wa kwetu, Mshilambo anatoka Katanga, anakuya kuikala Mumulongo, anaanza kuiba. Chef d'avenue hajui, balozi hajui. Sasa nasema hivi, chef de quartier ambaye amezeheka aache kazi. Chef d'avenue, kama nguvu za kusema mtu yuko analalamika, we chef d'avenue utakuja kuonekana saa 4 mchana. Kuna wakati mtu ana nguvu za kufanya kazi na kuna wakati nguvu zinaisha. Kama nguvu zinaisha, tuachie sasa vijana wafanye kazi.